Boy, vipi mwanangu wewe?
Oa. Safi.
Ile ile.
Ile ile.
Oh mwanangu, naweza kupata zile sabuni za jero? Oh, naomba hiyo moja nikafue fue bwana.
Zipo brother. Haya. Hii hapa.
Eh. Oh, hamna vifungashio?
Vifungashio vimesha brother.
Haya, mi bye mwanangu.
Haya, karibu tena.
Haya.
Haya.
Dunia tunapita eh. Kwema. Kwa vipi?
Kwema, karibu. Safi.
Njema.
Njema.
Sasa kwa shida ya ndizi zipo?
Zipo.
Namba za shilingi 500 za jelo.
Hizi hapa.
Asante sana.
Change hii hapa.
Asante.
Haya, asante. Haya, karibu.
Poa.
Haya.
Sawa kwema.
Kwema.
Upo?
Tupo.
Ndio.
Eh.
Chukua tano. Sasa tufanye share hapa kidogo.
Eh.
Tupate mambo.
Aha.
Sasa na hapa ni pachafu.
Jamani pasafi jamani.
Kama ipangusie basi. Hawa achanaje sasa? Share jamani.
Unatakiwa uanze kula ndizi kwa kasi sana. Zile ndizi zitakusaidia kuondoa msongo wa mawazo, kwa sababu unajua ndizi ina amino acid ambayo hii ni sehemu ya protini. Inasaidia kuzalisha homoni zinazoleta furaha, yani homoni za furaha. Zitakusaidia kuondoa msongo wa mawazo. Hii pia ni nzuri hata kwa wale ambao labda umefumania au umefumaniwa au umeachika. Baada ya kuchukua maamuzi ambayo yatakugharimu, unatakiwa ukae chini ule ndizi. Kwa mfano umeachwa au umefumaniwa au tatizo lote limekutokea ambayo inakupelekea upate mfadhaiko wa akili, unatakiwa ule ndizi kwa kasi sana. Utaona baada ya muda mfupi unakaa vizuri kabisa. Hii ni njia ambayo tunaitumia hata sisi wanasayansi. Unajua kidogo sisi huwa tunatumia sana akili. Kwa kuna wakati kichwa kinawaka moto. Kwa hiyo huwa tunatumia ndizi kuweza kukituliza. Kwa hiyo ndizi ina msaada mkubwa sana kwenye upande wa kuondoa mfadhaiko wa akili, matatizo yote ya afya ya akili.